Maamuzi yaliyofikiwa leo na kamati kuu nimeyasikia kwa uzoefu wangu mimi, wewe unatafuta uzoefu wangu. Kwa uzoefu wangu mimi, maamuzi ya Chama cha Mapinduzi hufanywa kwa mujibu wa kanuni zake. Kuna kanuni za chama zilipitishwa rasmi, si jana wala juzi, muda mrefu uliopita tangu mimi nikiwa katika vikao vya chama kabla sijastaafu. Ni kanuni ambazo zimetumika kwa muda mrefu, na hii si mara ya kwanza kwamba wanachama wamedhibitiwa na chama au wameadhibiwa na kamati kuu ya chama. Si mara ya kwanza, kwa sababu yote yameelezwa, taratibu zote zimeelezwa ndani ya kanuni hizo.
Na pengine tungependa kujua, je, hii ni mara ya kwanza kumvua wanachama mtu mwenye sifa zinazoshabihiana na Bernard Membe?
Si mara ya kwanza tangu wala si mara ya kwanza kwa CCM, wala si mara, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanafanyika tangu wakati wa TANU. Tangu wakati wa TANU chama ni kile kile na taratibu zake ni zile zile. Mambo ya ni mwanachama mwanachama ni mwanachama mbele ya macho ya kanuni. Mwanachama ni mwanachama, anaweza akawa kiongozi, anaweza siwe kiongozi, lakini akisha kutuhumiwa utaratibu ni ule ule.
Na pengine kwa uzoefu wako, ningependa kujua maamuzi kama haya yanapofikiwa kwa kiasi gani yanaleta kuongeza uadilifu ndani ya wanachama na pengine wengine kuleta hofu pengine.
Ni maamuzi yanatolewa kwa mtuhumiwa, sio kwa jamii nzima. Na jamii lazima iyapokee kama yalivyotolewa, hasa kama yametolewa kwa haki, ya kwa kufuata kanuni au kwa kufuata taratibu. Narudia kusema ni maamuzi sawa sawa na yanayofanyika na mahakama, yanafuata taratibu, yakishatolewa hayaleti hofu yoyote katika jamii. Hata kama ni maamuzi ya kunyonga mtu hayaleti hofu yoyote.